Ukimwona mtu kwa mfano umekutana na mimi leo, unaweza ukajua kwamba huyu ana nyota fulani, yani huyu yuko vizuri na nataka kumfiksi, labda nichukue nyota yake nibadilishe. Nyota zinabadilishwaga. Na unamjuaje mtu? Unaweza ukamsoma mtu kwa kumwangalia na ukasema huyu anafaa kuwa mke au huyu anafaa nifanye naye biashara au vitu kama hivyo. Nyota inaonekana.
Ya kwanza niseme kuhusu jibu la nyota, kwamba umeuliza kwamba je, nyota kweli zipo? Vitabu vinasema, Qurani inazungumza kuhusu nyota na Biblia inasema nyota. Tukianzia kitabu cha Hesabu 23, Biblia inatamka kama nabii. Anasema namuona, lakini si hivi sasa. Naona nyota ikitokea.
Huwa anamwongelea Yesu.
Unaona? Kwa hiyo anazungumzia Yesu nyota. Na sasa tunakuja sasa kitabu cha Ufunuo, anasema kwamba yeye ndiyo nyota ile asubuhi. Kwa anakiri kwa kinywa chake kupitia nani? Yohana alipokuwa kwenye kisiwa cha Patmo.
Ndio.
Umefahamu? Alipokataa kuikana imani Yohana, ndo akamtupia kile kisiwa cha Patmo, ndo Yesu akamtokezea.
Ni kweli.
Anajieleza mimi ndo ile nyota. Na mamajusi si wanawake, wanaitwa magician, astrologers, ni wataalamu wa nyota. Kwa nyota zipo, nyota ni moja, lakini nyota imefananishwa na mkono wa mtu. Umefahamu? Mkono. Unaona, nyota ni moja lakini ina branch tano. Kuna hii ina kazi yake na hii ina kazi yake.
Hebu tupe haraka haraka.
Aha. Haraka haraka hii inasimamia kismat.
Kismati.
Bahati.
Ndio maana unaona kuna wengine wanavaaga pete kwenye mkono huu.
Ehe, ni kismat. Zipo pete za kismat kwa bahati.
Zinapatikana wapi hizo pete?
Wapo wataalamu. Wapo wataalamu.
Jesus Christ.
Sasa kismati maana bahati. Ukilogwa bahati utopata bahati maisha yako yote.
Jela hana mas.
Ya pili inasimamia ndoa. Ndio naweka ndoa ya mwanamume au kuolewa.
Yeah.
Sasa hii ikilogwa maisha yako kama utaolewa. Cha tatu hiki ni kirefu, kinasimamia utajiri. Ushafahamu utajiri. Wakiseti utajiri utafanikiwa maisha yako. Hiki kinasimamia afya. Wakiloga maradhi, mara pressure, mara kisukari, ndio hivyo. Hiki cha tano kinasimamia kumiliki. Yaani unaweza ukapata mali ukazimiliki, ukapata majumba ukamiliki. Sasa wakiloga vote hivi vitano, ile nyota ni kama mwiko.
Wewe umekwisha.
Hakuna kinachofanya kazi. Kwa nyota ipo.
Na wanalogaje? Yaani mimi vidole ninavyomie. Unawezaje ukapata kidole hiki ukasema kismati sio kinini kinini, unapataje?
Usisahau mtangazaji, usisahau. Nimesema udongo. Nyayo nikishachukua nyayo zako mimi nimekubeba mzima mzima. Kwa vyovyote ninavyozungumza nafanya. Na kama nataka hivyo basi namtafuta rafiki yako kama Miriam pale, Mariamu, kwamba Mariamu namtuma pepo kwa sura ya Mariamu, alafu anakuja na anatupige picha tu dada, tupige picha dada. Ukipiga picha naleta na kata ile unayotaka na kutaka wewe, mbona vitu vinajulikana ya picha ya na.
Kwa hiyo unaweza ukaroga mtu kwa picha. Sasa tunavyopostigi Instagram masura yetu yale na nini inakuwaje?
Sasa walio wengi hawajui kusema. Mimi kila nikiposti ya kwangu FB wa mahali popote wanasema kwa damu ya Yesu.
Karabahas.
Nasema kwamba kimaandiko kwamba na wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo.
Kwa damu ya mwanakondoo.
Ufunuo 12:11 kwamba na wakamshinda.
Yeah.
Kwa hiyo unaporusha picha zangu kwenye ibada mimi na mke wangu, basi nazifunika kwa damu ya Yesu. Ni kama wewe kwa mfano umerusha picha, ni rahisi kama mtu anatafuta anaichukua ile picha, shafahamu, anafanya vitu vyake kwa urahisi sana. Lakini aliokolewa na Yesu, hata kama sipotamka kufunika, yule ameokolewa na Yesu kwa kumaanisha wanalindwa na malaika wa vita. Naam.
Tuongelee kuhusiana na nyota.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.